Bosi Kichefuchefu, umefikaje chumbani kwangu?
Kapipi, usiniogope, nimekuja kukusaidia.
Nitaachaje kuogopa wakati ufunguo wa chumbani kwangu ninao? Umefikaje chumbani kwangu?
Usitake kujua nimefikaje, lakini kuna kitu kinakusumbua.
Mimi sina kitu kinachonisumbua, na mimi natamani kujua umefikaje hapa.
Usiniulize wapi nilipoingilia, nimekuja kukusaidia. Najua unatamani kutoa ujauzito wa Sumaiya, naomba nikusaidie kutoa ujauzito.
Ni kweli. Wewe umejuaje?
Usitake kujua mimi nimejuaje. Kazi ya kutoa ujauzito unanipa au nipi?
Sawa, unaweza kunisaidia, lakini unataka kuniambia wewe ni mwanga? Na kama sio mwanga, hapa chumbani kwangu umepitia mlango gani?
Hiki tulichokipanga asije akajua mtu yoyote, na kitakachotokea usije ukanilaumu, ni maamuzi yako.
Sawa, hatajua mtu yoyote. Ukitaka mimi yani nife kabla ya hata siku zangu. Usipende kunifanyia michezo kama hii. Mimi siwezi kuvumilia na kuivumilia. Naomba usirudi tena kama hivi ulivyokuja leo. Sawa? Ina maana bosi Kichefuchefu ni mwanga, ni mchawi kama Asia? Maskini Mungu, mimi nimeisha.
Kaka, karibu chai.
Asante.
Kakaangu, siku hizi umeokoka.
Kwa nini?
Ulikopo bila kusali.
Mtu akiwa na maisha fulani inabidi amtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo hata kwenye kula inabidi umshirikishe Mwenyezi Mungu.
Kaka, hivi unafurahi kunywa chai tukiwa chache kiasi hiki? Mimi mwenzako napenda tukinywa chai tuwe watu wengi, tunabadilishana mawazo, tunafurahi. Sasa tumekunywa chai wawili tu, tunakaa kama mabubu.
Unataka kubaki peke yako au?
Mi kusema ukweli, nimemisi Asia. Maana Asia alivyokuwepo, mi nikopo na amani, nina furaha, tunacheka hapa na pale. Lakini sasa hivi ona, mi nibaki mpweke.
Nimefanya hivi. Fanya hivi. Hiyo ni nini?
Kuna nini?
Hizi sambusa umepika wewe?
Ndiyo. Kwani tamu?
Chakula cha jana umepika wewe?
Ndiyo.
Cha mchana?
Sasa kama maswali gani? Kwani kila siku sinapikaga mimi au? Au kuna mfanyakazi umemweka?
Kwa unapika chakula na hizo takataka. Eh? Yaani kucha, unafuga kucha, alafu unapika chakula anachokula kaka yako. Hmm? Ina maana tunakuwa takataka kweli?
Kwa hiyo kaka, hizi kucha umeziona leo? Na siku zote nakula chakula, unaendaga chooni au unaalisha? Sema kaka, umeamka na lako jambo.
Shut up! Funga mdomo. Kopo lako hilo. Is very bogast, kunguru mweusi, nyama ya tako wewe. Naamika kila siku nasikia tumboni kuku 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 kama wapangaji wapya wameingia. Kumbe ni uchafu unaonilisha huo. Ushaona mwanamke gani anayeingia jikoni na kupika chakula akiwa na kucha, mfuga kucha? Labda nikuulize mdogo wangu, unapokuwa umeenda kwenye ibada zile za chooni, huwa unatumia mkono gani kwa ajili ya kujiweka sawa? Yale mabaki yanayobaki kwenye kucha, sijawahi kuona hata siku moja umetenga muda wako kusema kwamba unachokonoa kucha, unachokonoa kucha kwamba kuna leo umepanga unasafisha kucha. Na hata hao wapaka rangi sijawahi kuona wamepaka huku ndani, huku wanapaka nje. Ina maana vya huku ndani wanaviacha, wanatoa vya nje. Niambie mdogo wangu, auoni tunajiambukiza maradhi na magonjwa tusiyojua kwa sababu ya uchafu au kwa sababu ya wanasema kutaka uzuri? Maana usingetaka uzuri usingefuga kucha. Na kitu kingine, uzuri wa mwanamke sio kufuga kucha wala kubandika kope juu ya kope. Uzuri wa mwanamke ni tabia. Sasa niambie, unapika chakula huku kucha ziko hivi hivi, unakata nyanya kucha ziko hivi, wapi sijui kusonga ugali kucha ziko hivi, unaenda chooni kucha ziko hivi, unarudi ziko hivi, alafu unatenga chakula eti karibu kaka. Nisikilize, sitaki kuona hizo kucha.
Kaka, naomba unisamehe, sikujua kama ni kosa.
Ndo toe sasa, toa.
Lakini sina wembe.
Una wembe? Meno ni zaidi ya wembe. Zamani mababu zetu walisaga mtama kupitia jiwe. Naamini hata jino linaweza ikakata kucha yako hiyo. Toa hizo kucha mara moja, nikiwa naona hapa hapa.
Toa! Najiuliza kila siku, sijai kwenda chooni mara tatu kwa siku, naenda mara moja nimemaliza, lakini siku hizi mpaka mara nne. Chanzo ni nini? Labda mafuta, si kumbe chanzo kucha zako. Badilika.
Kaka, najua nimekosea, naomba nitumie wembe. Bosi Kichefuchefu, karibu.
Nimefurahi umeanza kuwa na adabu, nishakaribia.
Bosi Kichefuchefu, umenitokea mbele yangu, mimi naogopa hii michezo, mimi sijaizoea, utakuja kuniua na presha. Nimekukosea wapi mpaka unanifanyia hivi? Au kuna sehemu nimekukwaza bosi Kichefuchefu? Mimi kama nimekukosea, naomba unisamehe.
Kwani nikitokea kama hivi sijakuzuru, sijakufanya chochote, kuna tatizo gani?
Yaani hivi unavyotokea vu, mimi kusema ukweli wa Mungu, ninaweza nikafa na presha.
Dola, mimi siwezi kukuzuru wala kufanyia kitu chochote kibaya. Yaani ikiwezekana tuwe kama marafiki tu.
Bosi Kichefuchefu bwana, mi mbona rafiki yako? Wewe sema chochote nikusaidie. Nikusaidie soda, maji ya kunywa au bia ya kaka nikupe? Nikusaidie nini bosi?
Namtafuta kaka yako, maana kuna kazi ya muhimu alioniachia nimsaidie.
Kapipi? Ah, kaka, yaani una bahati mbaya, kakaangu mmepishana muda si mrefu, yeye anatoka wewe ndio unaingia, yaani mmepishana kidogo tu.
Anarudi saa ngapi? Maana kitu chenyewe ni cha muhimu sana.
Ehe, bosi Kichefuchefu, hapo kwenye kitu cha muhimu, we niambie mimi, kakaangu akirudi namwambia vile vile ulivyoniambia wewe, wala sikukwepesha hata kitu kimoja. Niambie.
Lingekuwa la kukwambia, ningekuwa nishakwambia, lakini hili linakuzidi uwezo.
Sasa bosi Kichefuchefu, kakaangu hayupo, ungenifanya mimi kama barua, kakaangu akija nimfikishie haya mambo ya muhimu. Asa hayupo, tunafanyaje? Haya mambo ya muhimu unaondoka nayo? We ache hapa hapa, mbona hapa kuna usalama tu.
Kuna kitu nilikutuma hukukifanya, ila kuna sehemu ulinifurahisha. Ongezea ongezea chumvi, nitakupa zawadi.
Mimi wapi jamani? Bosi Kichefuchefu, wapi tena? Ehe, niambie.
Na wewe kama mtoto mdogo, si vile ulivyomwambia kaka yako kama nampenda?
Mimi nilimwambia kaka kama unampenda? Ah, kweli. Ah, unajua na mafaili mengine hayakai kichwani. Nishakumbuka nilimwambia ndio.
Nilivyosikia ulivyomwambia kaka yako kama nampenda, nilifurahi. Yaani endelea kuongeza chumvi, kama ikikolea nitakupa zawadi.
Unasema kweli bosi Kichefuchefu? Lakini kwa sasa hivi Kakaangu hataki kusikia masuala yanayokuhusu wewe. Na akasema nisirudie tena kukutaja mdomoni mwangu, akinisikia huu mdomo anauziba na gundi. Ila kwa sababu umefurahi wewe bosi, naweza nikamwambia hata kama akinitia gundi, ila ukuli wake nishamwambia. Kwa ajili yako mimi nitafanya. Utake chumvi, utake pilipili, utake sukari, mimi nitafanya kila kitu tena kwa moyo mmoja, wala si ukunji. Yaani ukiwa ifi yangu mimi nitafurahi. Kwanza unavutia, umejazia nyuma, yaani kila kitu we unacho. Sijui kakaangu kwa nini hakupendi. Yaani kakaangu unamchukia bwana. Anamwacha mtoto mzuri kama wewe. Au bosi kichefuchefu, unaonaje mimi nikawa ifi yako? Si unaona tunakuwa vipi? Au unasemaje? Usijali, nitakwambia kakaangu.
Mimi naondoka. Kaka yako akirudi, mwambie namuita nyumbani kwangu.
Akutu, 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 akuchucha, akuchu, kuchu, ukuchu, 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 ai, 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 chuku, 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 chuku. Ah! Yaani hapo kaka yako ndo niko Ulaya kabisa. Yaani niko yani kule, yani nchi za wazungu mtupu. Ah! Wa! Ai!
Kaka, mbona mimi sikuelewi?
Wapi usiponielewa? Yaani mimi ndo maana nakataka kuvaa siku zote kisharubaro, kwa sababu najua nikivaa kisharubaro tu wazungu wameniona. Sasa nimetokea hivi tu nimepata kazi Ulaya kapipi, naenda kucheza mapiano akuchucha umu tu umu tu. Ah! Tulia, kaa hapa, sababu nataka niende na mtu. Kaa hapa, kaa hapa nikufundishe kucheza mapiano. Unapiga hii hapa, hii hapa. Umeona? Kaa hapa sasa. Oh. Habari za hapa mdogo wangu? Ni salama kabisa? Maana naona mdogo wangu kununa, kukasirika, yaani kama vimejenga kibanda kwako. Kituo cha kukasirika cha mjini Dar es Salaam kinatokea kwako. Sijui hata kwa nini. Ukiona kakako ucheki, umenuna. La. Ah, vipi habari za hapa nyumbani?
Salama. Sijui wewe huko ulikotoka.
Umekula? Mimi kakako nakuja nacheka na tabasamu na furahi, lakini wewe sura umekunja. Ndugu yangu, kamba ikunjwe na sura yako ikunje. Nini maana yake? Cheka basi kakako, nimerudi nyumbani. Aya, usicheke, nitawaita ambulance. La. Kumekucha kutoa na akili. Mimi narudi nyumbani hapa, najua nimekuja kwa mdogo wangu, nimekuja na nafanya usafi, nimekuja nimsalimie mdogo wangu, nimchekee mdogo wangu acheke kuniona kaka yake, lakini mdogo wangu umenuna, umekasirika. Yaani kamba unakunja, sura unakunja, vitu vingine sio vya kukunja. Kama sura yako mdogo wangu sio ya kukunja. Sasa narudi hapa nyumbani, ina maana hutaki kakako nirudi nyumbani au una shida gani? Basi niambie kaka, nina moja mbili tatu. Sio unakuta hapa una tatizo la sura, Sura saa nyingine hata sura ikiwa vibaya kama hivyo ulivyo mdogo wangu, ni kama ugonjwa. Watu kama hao wenye sura za hivyo wanafanya kazi mochwari, wanafanya kazi kwenye majeshi, yani wale wanaosafishaga bunduki, wale wanaotia oili. Sasa mdogo wangu nashinda kuelewa kabisa, una nini? Nimekwambia nimekuja hapa na surprise. Wazungu wataka kunikodi mimi nikacheze Ulaya huko, tayari mambo ni hoyelelele, unanuna. Ah,
Hongera kwa kuajiriwa na wazungu. Lakini kaka, hizi biashara za kuinama inama mi nimechoka. Naomba utafute mfanyakazi.
sasa umeona sasa, yaani huo mgongo kukuuma huo ni kwa sababu hata ya sura yako, ni kwa sababu hata ya nafsi yako. Sasa wewe miaka 17 mgongo unauma, ukiwa na 30 kaza mwili upige mazoezi saa nyingine. Ila anyway, kwa sababu ni mdogo wangu, nikienda kudansi huku, kwa sababu wazungu wamenipa milioni 700 dola hizo za Kitanzania. Kwa hiyo usijali, nitakutafutia mfanyakazi.
Alafu kaka, rafiki yako bosi Kichefuchefu katoka hapa sasa hivi. Sijui kama mjakutana.
Ngoja, umesema nani?
Bosi Kichefuchefu katoka kuulizia.
Umemwambia nipo?
Ndio, nimemwambia upo. Kwani wewe haupo?
Mdogo wangu, kumwambia bosi Kichefuchefu kama mimi niko hapa umekosea. Mimi niko hapa, niko hapa, niko wapi? Unaniona mimi?
Kwani wewe ni nani? Wewe si kakaangu umekaa hapo kwenye kiti? Ina maana siku hizi kinachokaa hapo kwenye kiti ni kimvuli chako?
Bosi Kichefuchefu hataki kujua kama mimi niko nyumbani. Lewa hilo. Akija hapa akiuliza Kapipi yuko wapi, mwambie kaenda Ulaya kucheza, kudansi na wazungu huko. Kuanzia leo bosi Kichefuchefu hataki kujua kama niko nyumbani au nipo karibu na nyumbani. Full stop.
Mimi namwambia upo. Nisimwambie haupo kwa nini?
Sasa uko Ulaya, jiandae tunaenda wote.
Hako, mi Ulaya mi siendi. Nikafanya nini huko Ulaya? Wewe ndio ukachekeshe watu na mimi nikafanyeje? Sitaonekana vituko. Eti kudansi kudansi. Hivi una dansi unaruka kama chura.
Ni kweli naruka kama chura, lakini wazungu wameelewa vibaya mno. Yaani kama ile style yangu ile, ukuchukuchukucha. Wanacheka mpaka jino la mwisho huku la 32 linalokaribisha meno 32 yanaonekana. Alafu wewe mbongo, wewe Mtanzania kunikataa mimi, kunikandia, jambo la kawaida. Na wajua wabongo nyinyi, tunakula nao, tunacheza nao, tunacheka nao, lakini nyinyi wenyewe ndio mnaosababisha mtu anashindwa kufika hatua kubwa kwa sababu ya roho zenu mbaya. Yaani mimi nakodiwa na wazungu, unasema kwamba si kucheza. Sasa kama mzungu mwenyewe kaona Kapipi is very, is very good. Wewe ndugu wangu afu familia unanikataa, unanipinga. Why? Unanikataa kwa lipi? Mzungu kaweka madola hapa. Ni ai, umeliona hilo? Kapipi dansa wa kizungu huyo. Ala. Hii hawaiti miwani kule Ulaya, wanaita TV. Hapa nikishapiga hivi hivi, subiria wifi wa kizungu.
Mwanangu, karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Ukija hivi safi. Umekuja kwa gari au pikipiki au bajaji?
Leo nimekuja na bajaji. Nimeshukia pale, nikatembea na miguu ndo nikaja hapa.
Sijui unakuja na ndege, sijui unapaa kwa ungo, sijui ndege sijui ya kichawi, lakini hivi nafurahi sana. Zawadi gani umeniletea?
Hivi unavyoniona ndo nilivyokuja. Sina chochote.
Jamani, watoto wa sasa hivi. Yaani Kuja kama nilivyokuzaa. Unakwenda kwa mama.
Samahani, sija na chochote. Nilifikiria utakuwa umekasirika mpaka sasa hivi.
Sioni watoto wako, wako wapi?
Mtoto? Mtoto yupo shule mama.
Mtoto? Ile mimba ya pili ilikuwaje?
Mimba?
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii KAPIPI OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome KAPIPI OG.